Alfitan. Ala inna as-sa'id laman juniba alfitan. Ala inna as-sa'id laman juniba alfitan. Waliman ibtuliya fasabara fawaha. Amesalimika yule ambaye Allah kamwepusha na fitna katika maisha ya ulimwengu. Waliman ibtuliya, na yule ambaye kapata mtihani, fasabara, akawa ana subra. Umar anawageukia masahaba, anawaambia, nani miongoni mwenu nyinyi aliyemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yadhkuru alfitan, anatamka elimu inayofungamana mambo ya fitna? Nani kamsikia Mtume? Hudhaifa akasema, ana ya amira almu'minin, mimi ndo nimemsikia Mtume. Hudhaifa anamwambia Umar, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, tu'radu alfitana ala alqulub kalhasir udan. Miongoni mwa adhabu za Allah ni ile fitna ambayo ilikuwa imeingiliana baina ya mtu na mtu, mtu na jamii, mtu na kadha na kadha na kadha.
Subscribe Nasaha kwa Umma Online TV, share, like na comment.
Kalhasir, mfano wa mkeka, mkeka huu, udan udan, fa ayu qalbin moyo wowote ushribaha, ukaikubali fitna ile, nukita fihi nuktati sauda. Allah anachukua muhuri mweusi, unagongwa muhuri ule katika moyo ule. La yaarifu ma'rufan wala yunkiru munkaran. Hauwezi ukawa katika uadilifu ukawa unaamrisha mambo yaliyokuwa ya kheri, wala ikawa inakataza mambo yaliyokuwa mabaya, illa ma ushra min hawa, isipokuwa ni kwa yale matamanio ya nafsi yake yanavyompelekea mwenyewe. Saad ibn Abi Waqas akawa anaishi Kufa. Mmoja katika watu anaitwa mtu yule Usama ibn Qatada, akaandika ujumbe mzito sana kwenda kwa Umar ibn Khattab. Umar akamwita Saad ibn Abi Waqas akamwambia, nakuondoa kwenye uongozi ewe Saad. Umar akamchagua Ammar ibn Yasir kuwa mtawala, akamwondosha. Fabaatha rijalan, Umar akatuma watu, nendeni mkafuatilie yale ambayo alokuwa anayasema mtu yule ni haki au sio haki. Kila wakiingia kwenye mji wanasema hatujapata mtawala aliyekuwa mzuri mwema kama Saad ibn Abi Waqas. Wakaingia katika msikiti mmoja wa Bani Abs, faqama hadha rajul, akasimama mtu huyu mmoja katika Kufa nzima, innahu la yasiru bisaria, huyu Saadi huyu ana matatizo, anavyoamrisha jeshi la Waislamu liende likapigane, yeye hatoki nao, alibaki mwisho huko, hana uadilifu wa aina yoyote. Alisimama Saad akasema, Allahumma in kana abduka hadha qama riya wasum'a walkadhib, Mola wangu, ikiwa mtu huyu aliyesimama akazungumza maneno kwa sababu ya matamanio ya nafsi yake, Allahumma atilu umra, ewe Mola wangu nakuomba sana mpe umri uliokuwa mrefu mtu huyu, wa atilu alfaqra, lakini mpe ufakiri, wa aridhhu lilfitna, na ewe Mola wangu usimtoe roho huyu mtu, usimfishe huyu mtu huyu ya Rabbi, mpaka kwanza afitinike. Haikupita muda, dua ya Saad, yule bwana Allah akampa umri, kisha akawa ni fakiri mpaka hizi hajib, hizi nyusi zikawa ndefu, zikaanza kushuka kwenye macho. Haikupita muda, yule bwana anapita kwenye mabarabara, anavikamata vibinti vidogo vidogo, anavikamata, anavishika. Yule bwana akushia hapo, anakimbia katika miji, anaulizwa, malaka ya shaib, una nini wewe mtu mzima wewe? Anasema asabatni da'watu Saad. Jamani, sio mimi, ni dua ya Saad leo ndio inafanya mazingira haya.
يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق